Sasa leo hii watu hatutaki kutumika. Hatutaki kutumika. Halafu tunataka heshima. Hatutaki kumtumikia Mungu, tunataka heshima. Hiyo heshima inatoka wapi? Ni sawa na mtu ambaye hafanyi kazi na hataki kufanya kazi, halafu anataka heshima. Anataka heshimiwe. Hiyo heshima ni nani anayekupa, mwana wa Mungu? Ni nani ambaye anakupa hiyo heshima? Hiyo heshima ni nani ambaye anakupa? Mathayo sura ya 20 mstari wa 28. Mathayo sura ya 20 mstari wa 28. Neno la Mungu linasema hivi: kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Tunamwona Yesu. Yesu hakuja kutumikiwa, bali alikuja kutumika. Mpaka leo jina lake tunalitumia kwa sababu alitumika. Mpaka leo heshima ipo. Mpaka leo jina lake lina heshima mpaka leo. Waangalie kina Moses Kulola, mpaka leo majina yao yanaishi kwa sababu walitumika. Walitumika katika engo yao. Na wewe una sehemu, kila mmoja ana kitu ambacho Mungu amempa ambacho anatakiwa akifanyie kazi. Anatakiwa atumike. Na katika hicho ndio kitakupa heshima. Katika hicho ndio kitakupa nini? Heshima ya kweli. Nje na hapo hiyo heshima hautaipata. Nje na hapo heshima haipo. Mungu anataka utumike. Kama Yesu akuja kutumikiwa na ni mwana wa Mungu. Sembuse mimi na wewe hapa. Tunataka watu leo hii tunataka tutumikiwe. Tunataka tuombewe. Tunataka tusaidiwe. Tunataka tupewe hela. Yaani kila kitu sisi tunataka tufanyiwe. Halafu tunataka heshima. Hiyo heshima unaipata wapi? Ukweli lazima tuambiane watu wa Mungu, lazima tuzungumze. Lazima tuzungumze. Hiyo heshima inatoka wapi? Kwa mfano, tusidanganyane eti. Tusipakane mafuta kwa mgongo wa chupa. Heshima inatoka wapi kama hatutaki kutumika? Kutumika sina maana kwamba kushika mic hapa kama mimi kufundisha ama kuingia mtaani kuhubiri injili. No, kila mmoja ameitwa kwa sehemu yake. Tumika kulingana na sehemu uliyoitiwa. Yawezekana umeitwa kuwa shemasi, tumika katika huo shemasi. Umeitwa kufanya usafi, fanya usafi. Umeitwa kufanya biashara, tumika katika hiyo biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeitwa kwenye uongozi, una nafasi kubwa katika serikali, tumika. Kina Danieli walitumika. Angalia kina Danieli, kina Mesha, kina Yusufu walitumika katika ngazi ya serikali na waliliheshimisha jina la Yesu katika hiyo ngazi. Ukisoma habari za Danieli utaona inafika mahali Danieli akiwa anatumika katika mfalme Nebukadneza. Nebukadneza analeta sheria mpya ya kuabudu miungu. Danieli aligoma, akasema hakuna. Nimeitwa hapa kutumika, lakini sio kutumikia miungu. Ninamtumikia Mungu wangu aliyeniita. Danieli akagoma, wakasema tutakutupa katika tundu la simba. Acha nitupwe. Huyu Mungu wangu ambaye amenituma niwe katika hii ngazi ya serikali, nitafanya na sitaabudu hiyo miungu mingine. Biblia inasemaje? Danieli walimtupa au kumtupa? Walimtupa. Lakini kilichotokea nini? Makano ya simba yakafungwa. Sasa leo hii uko serikalini, badala ya kutumika katika haki, ndio wa kwanza kula rushwa. Mlokole umeokoka. Ukiambiwa kwamba tusujudie hivi au twende kwa waganga, unaenda. Mlokole huyu umeokoka na una nafasi katika serikali. Badala ya kumheshimisha Mungu wako apate kumjua. Unajua nini kilichotokea? Alipokuja kuangalia mfalme Danieli hajakuswa hata na jino la simba. Kwanza anachungulia hivi, jamaa anasema, mfalme na uishi milele. Mfalme na uishi milele. Mfalme anashangaa na staajabu, anasema Danieli mzima? Ambia mzima.